Na alfajiri ya leo tumeendelea na zoezi na mpaka hapa tunaposema kuja kuhitimisha tumeokoa mtu mmoja. Kwa hiyo idadi kamili ya vifo ni watu 14 ikipelekea na yule aliyeokolewa mwanzoni ambao ni wanawake ni 12 na wanaume ni wawili. Na katika majeruhi wanaume ni 4 na wanawake ni watu 10.
Zoezi lenyewe lilikuwa gumu kama mlivyoliona, na tuliona kwamba kila tunapopata miili, kwa sababu miili hii ya kwenye maji haiwezi kukaa kwa muda mrefu nje ya maji. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunapata, tuliamua kusafirisha na kuwapa ndugu kwenda kuzika baada ya kuwapa ule mkono wa ubani. Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa ajili ya usalama wa miili. Na jinsi tulivyokuwa tunapata jana, tulipata miwili tukasafirisha, na baadaye usiku tukapata miili mingine tukahifadhi kwenye maji. Asubuhi yote tumesafirisha na kupeleka maeneo husika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba miili hii inasafirishwa ikiwa salama, kwa sababu miili ambayo imekaa kwenye maji huwa inabasti ikikaa kwenye jua, na ndio sababu kwa nini tulikuwa tunachukua mara moja tunaenda kuzika. Na nawashukuru wananchi waliofiwa kwa sababu walitusaidia sana kuharakisha shughuli hii iende vizuri. Na kwa kweli nitoe wito tu kwa wananchi kwamba tuzingatie sheria za usalama majini. La pili, kuna mwenye yule mwenye kanisa ambaye watoto wameenda kusali hapo, na yeye hakuzingatia sheria pia kwa ajili ya kulinda watoto wetu, na yeye tumeagiza jeshi la polisi limkamate liweze kuchukua hatua, na OCD ameshaanza kazi ya awali ya kwenda kumtafuta. Unajua maafa haya ni ya kizembe, kwa kweli ni ya kizembe, kwa sababu wazazi wangelisimamia yasingetokea. Wenye boti wangezingatia sheria wasingeweza kubeba watoto wale kupita sehemu hatarishi namna hiyo. Mwenye kanisa mwenyewe angejitahidi kuzuia kanisa lake lisibebe watoto, asingeweza pia, asingetokea haya ambayo yametokea. Kwa hiyo wamechangia wengi, wenye kanisa wamechangia, na ndio maana tumeamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba huyo mwenye kanisa ashtakiwe. Na bahati mbaya kanisa lenyewe hata bado halijapata usajili kamili. Kwa hiyo tunayo changamoto na watu wanaanzisha makanisa huku ambayo mtu akisikia tu anaanzisha. Na
Wa vyombo tuwaombe hii mitumbwi ya uvuvi msihusishe na ubebaji wa abiria. Kwa sasa hivi tutaendelea na elimu, lakini tunafanya faini kwa mara kwa mara, tunawapiga faini, lakini inaonekana jamani, wananchi sisi tunakiuka. Tunaomba kama sheria yetu ya majini hairuhusu mtumbwi usiokuwa na mashine kubeba abiria, basi tusibebe, tuwe wazalendo. Na kama kuna uhitaji, maboya tunagawa mara kwa mara, na kila tunapofanya elimu. Hata juzi tulikuwa Kurugee tumetoa elimu, na pale kulikuwa na shida na vivuko. Tumepata pale kuna maboti 10 ambayo yamekaguliwa na TASAC na yana uwezo wa kubeba abiria kwa njia salama.
Tumeweza kufanya zoezi hili likakamilika vizuri zaidi. Lakini vile vile ofisi ya zimamoto ambao ndio wamefanya kazi kubwa. Vile vile na wananchi ambao wamejitolea kwenda ziwani kujaribu kupata hii miili.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.